Saga saga jamani, bakota kumubonela wivu kaena kujuwe, bakota kumubonela wivu wakaena kujua, wakaena kujua, wakaena kujua, wakaena kujua. Oyo yo mwenu yu jamani babe.
Asante sana, nashukuru sana. Tukio lingine nilitaka niwashike mkono kikundi cha Mkongobaki Ngwaya. Siku nimeenda kule kweli walituimbia vizuri, wanaonekana duniani, hata watu wa Marekani wanaona. Sasa wameniambia wanataka nifike kule kule, nitakwenda kule kule. Tarehe 5, tarehe 4 nitawapa ujumbe. Na washukuru sana watu wa Lipangala, ila msiondoke bila kuagana. Mimi nashukuru sana. Nafikiri hapa nani nimetosha. Sasa kwenye utambulisho tuone, tunyoshe mikono watu Lipangala, sikia wapo hapo, nyoshe mikono. Tuongiche binamu zangu, asante sana. Asante sana, nashukuru sana. Asante sana binamu yangu, nikushukuru sana. Myemba na kukuta hapo, nashukuru na wote. Siku ile nikusahau mkwe wangu, nisamee. Asante. Mheshimiwa CM na mtu maarufu sana hapa, unatusaidia sana mambo mengi sana. Ukiona kuna mambo ambayo tunapigania kwenye nchi yetu, nitayasema mwishoni. Yawezekana CM hawezi kusema, lakini ananipa ushirikiano sana CM, ananipa ushirikiano sana Kalolo na watu wengine. Tunasaidiana kuisukuma serikali itekeleze mawajibu wa wananchi. Ni wanyoshe mkono watu wa Mkongobaki. Asante sana, nashukuru sana. Ndio ongiche sana. Wenyeji wetu wanyoshe mikono. Asante sana, nashukuru sana. Basi sio kwa ubaya nijitambulishe. Maanake wakati naondoka hapa nilikuwa naitwa Roden Nathaniel Mhagama, si ndio? Ehe, na jina la Sagasaga mko nalijua. Sasa naitwa Ali Nathaniel Mhagama, maarufu kama Sagasaga. Kwa hiyo jina la dini lile Roden nilisawaga nafikiri wakati napanda milima ya kule. Kwa hiyo naitwa Ali Mhagama. Awali yeyote nipende kuwashukuru sana kata ya Mkongobaki kwa dhati wa moyo wangu. Haijalishi vyama, haijalishi mtu ana vyama, simu ambazo nimepigiwa kuniomba nigombee udiwani. Na washukuru sana, muonyesha upendo sana sana sana, na siwezi kutaja vyama waliweka chini wote, mpaka watu wa Milo rudi nyumbani kagombe udiwani, Walugalawa na maeneo mengine. Niwashukuru sana kutambua mchango wangu. Mimi nashukuru sana. Sasa ninachotaka kuzungumza ni nini? Nafahamu kata mulipenda sana kama nitagombea udiwani. Nitakachokisema nisiwakwaze. Kwa hiyo katika kata 26 kata hii hawataki nigombee ubunge. Si ndio? Hawataki kwa sababu ya shida kubwa ambayo tupo kwenye maeneo yetu. Lakini chama kuanzia ngazi ya taifa, viongozi wangu wa kitaifa, Mheshimiwa Zitto alikuja na jopo zima, wakafanya utafiti, wakasema Sagasaga wanakutaja wananchi wengi Ludewa. Wanaamini. Kata zingine 25 zote hazitaki kusikia habari ya kugombea udiwani. Na viongozi wangu wa mkoa wapo hapa na wa wilaya. Nimekuja kwenu leo, muniruhusu, muniamini, munitume nichukue tiketi ya ubunge. Ubunge. Nashukuru. Ndio maana hili nimekuja kwa lengo, na hii fomu nimeichukua miezi kama miwili. Nafikiri hapa baadhi ya wananchi wenzangu wakina CM na nini kwa nawaambia nafikiria, lakini sitangaze. Hata vyombo vya habari sema visitangaze, wananchi watasema kama nimewadharau. Nikasema nifanye kikao cha ndani. Ni kwa nini nataka nigombee ubunge. Ludewa mvua ikinyesha mwezi wa 12 huwezi kufika Ibumi, huwezi kufika Ludewa, huwezi kufika Njombe, si ndio? Barabara zote zinafanya nini? Hazipitiki. Ludewa shule nyingi zimetoboka. Nimefika Mkongobaki, yani mvua zinanyesha, upenu umekuwa mweusi. Lipangala milango mpaka haifunguki. Mapogoro, ukienda Lupefu, Maholongwa na maeneo mengine mengi shule zimetoboka mpaka madawati hayapo. Ludewa tuna changamoto kubwa sana ya barabara ya kuja Njombe, si ndio?
Barabara ile haipitiki, wameiacha. Angekuwepo Deo Filikunjombe na Marehemu Magufuli, barabara ilikuwa imetoboka. Waliokuja wametoa watu wa Ludewa. Ludewa vituo vingi vya afya havisomeki. Hivi hapa niombe niseme kabisa wanaume wenzangu wa kata ya Mkongobaki, mwaheshimu sana wa mama hawa, kwa sababu wamebeba roho mkononi. Hebu fikiria mtu amepata hapa uchungu usiku, anataka kwenda wapi? Lugalawa, si ndio? Kituo cha afya kipo, kimeisha hakijaisha, na hawana mpango. Ehe. Mimi nikiwa diwani wa maeneo peke yake pana ugumu, lakini diwani ambaye atakuja hapa, kuna wengine hapa, mwingine atatia nia, ataeleza, yaani yule atakuwa kama kivuli. Mniamini, hizi wiki mbili hazipiti, mimi nitakuwa nimehamia rasmi hapa Ugela, nimehamia kabisa. Kwa hiyo diwani hata kwenda kushoto kulia, barabara hizi wanatudanganya sana kwenye kutengeneza. Vituo cha afya hicho, barabara zilichimbwa, bado mnachanga michango magreda, mchimbe tena, hazisajiliwi mpaka mwezi wa kwanza hakuna barabara. Nikiwa na huyo diwani ambaye itasajiliwa, hakuna mwananchi ambaye atachanga fedha eti tu greda likachimba barabara, si ndio? Muniamini, muniruhusu kwamba diwani huyo nitamsimamia kwa nguvu zote. Muniamini na naweza. Na mimi nikiwa kama mgombea upande huo ninasikilizwa sana kwenye serikali hii. Ni kwa sababu naezijua nafasi zote kuliko diwani au mbunge wa Chama cha Mapinduzi unasema kwa kuogopa. Niwashukuru sana wamama wa Ugela, Lipangala na maeneo mengine, kuna sehemu tulipigania. Ni kwa sababu ya mimi nikiwa hata ofisi yeyote ninasikilizwa, ila mbunge au diwani wa Chama cha Mapinduzi ukienda kusema vitu ambavyo wameshindwa, wanasema wewe muda unaokuja haupiti, inabidi wampole. Mimi hakuwezi kuniwajibisha, lazima tukubaliane. Na mpango wangu ni kutaka kuona Ludewa yote watoto wa shule hawalipishwi michango ya darasa la 4, ya darasa 7, ya kufanya mitihani ya majaribio. Nitawaambia muda wa kampeni ukifika, wewe mtoto umshughulikie uniform, umshughulikie madaftari, chakula kikute mbele, mitihani ikute mbele. Tutagawana kanda na kufungua stationari kwa ajili ya kuchapa mitihani. Hatuwezi kusema shule za bure wakati tunapata shida. Kwa hiyo nataka iwe sauti ya wanaludewa. Lakini kuna tatizo la Liganga. Najua mnajua linazungumzwa tu. Makaa ya mawe yanabebwa. Kuna mbunge ambaye kusema mapato ya makaa ya mawe mwaka tumepata kiasi gani? Mmewahi kuambiwa? Yale makaa ya mawe wiki mbili zilizopita amekuja usiku na amerudi usiku. Hicho chuma kingekuwa kimeshachimbwa muda mrefu mchina yule, lakini kuna danadana zinakwenda, ni kwa sababu wanataka ulaji. Ilitakiwa kichimbwe chuma kile, viwanda vifunguliwe Makambako, si ndio? Mimi nilikuwa mstari wa mbele mpaka ofisi ya mkoa. Hatuwezi kupeleka chuma nani viwanda Makambako. Tunataka viwanda vijengwe Ludewa, watoto wetu waajiliwe. Viwanda vikijengwa Ludewa, barabara zote zitakuwa za lami, mtu anataka matunda inakuja mpaka hapa pa ulipo. Nina nguvu. Nina nguvu, nina hoja, nina uwezo wa kuweza kusimamisha Ludewa. Hakuna gari ambalo litaondoka na makaa ya mawe kwenda sehemu nyingine. Wa kulazimishwa, lakini tuna utajiri mkubwa sana tukiyatumia vizuri madini yetu haya. Ndio maana tunasema hatuwezi kuchangia hiyo michango, kila kitu kitakuwa shuleni. Hebu niwaambie Mheshimiwa Deo Filikunjombe, wakati hajafa mpaka leo barabara imekuwa imeisha, si ndio? Alivyokufa barabara wanashughulika nayo? Alivyokufa Magufuli barabara wanashughulika nayo? Si umeona haipitiki? Deo Filikunjombe miaka 5 ilitakiwa uwanja wa ndege umeisha, hata bungeni na kupitisha, alitumia akili. Leo kuna mtu anazungumza uwanja wa ndege? Sasa huo uwanja unakuja